Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amesema serikali yake inapatia kipaumbele ustawishaji wa viwanda katika ngazi ya kaunti ili kutatua ukosefu wa ajira akichaguliwa kuwa rais. Raila ambaye alikuwa akihutubia kongamano la mrengo wa Azimio la Umoja katika uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega, alisema kwamba kufufuliwa kwa kampuni zilizofifia katika eneo la Magharibi kama vile kiwanda cha sukari cha Mumias ni muhimu katika kukuza uchumi wa eneo hilo. Wycliffe Oketch anatuarifu zaidi.
Tunataka kuanza kujenga viwanda hapa Kakamega ili tuweze kufanya kitu inaitwa kwa kimombo value addition kwa mali ambayo ziko hapa, na hiyo italeta ajira mingi kwa vijana hapa kwetu. Nilisema vile vile tunataka kitu inaitwa pesa mfukoni. Pesa wapi? Ya vijana na kina mama.
Siku ya leo nataka niwaambie Uhuru Kenyatta has given us a way. Na huyu Raila Amolo Odinga huenda akawa ndio Mandela wa Kenya, huenda akawa ndio kifunguo ambacho kitafungua uongozi wa nchi utoke kwa jamii mbili uende kwa jamii zote za Kenya.
Tutembee na baba, tuhakikishe anaenda State House. Tuhakikishe uamuzi tunayofanya leo ni ya kufufua uchumi wa wakulima wa sukari.
Sisi zote tuko ndani ya Azimio la Umoja. Kura yetu itaenda, hatutaki kucheza na kura yetu. Kura yetu si karata.
Uongozi wa nchi hii unataka kiongozi ako na unyenyekevu, kiongozi ambaye hajipigi kifua.